Hoye! Sensa hoye! Matokeo ya sensa hoye! Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watu wote ambao mmefika hapa. Hebu tujipigie makofi mengi sana. Lakini kwa dhati nikushukuru sana mkuu wa wilaya yetu hii ya Kinondoni, Mheshimiwa Saad Mtambule. Nikushukuru sana pia katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Injinia Mafuru. Lakini kwa dhati kabisa tulipaswa hapa pengine tumshukuru kwa makofi mengi sana watu wawili. Ndugu yangu Dr. Chua ambaye ni mtakwimu mkuu, lakini pamoja na kamisa wetu wa sensa, mama yangu spika wa bunge mstaafu Mama Ana. Lakini wote hawa wamewakilishwa na ndugu zetu ambao wako hapa. Kwanza Mheshimiwa Balozi Mohamed Haji Hamza, naomba tumpigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Huyu ni kamisa wa sensa kule Zanzibar. Lakini kwa dhati kabisa naomba pia tumshukuru sana ndugu yangu Saif Kuchengo, meneja wa sensa ofisi ya taifa ya takwimu. Lakini tena naomba tuongeze makofi sana kwa ndugu yangu Dr. Mapana. Yeye ndiye haswa ni matokeo ya ninyi wote. Yaani maana yake leo ningeweza kusema mwenyeji wetu anaitwa Dr. Mapana. Lakini shukuru sana pia ndugu yetu Albert Kapala, sijui yuko wapi? Kapala, kwa naye kwa kazi nzuri sana ambayo ameendelea kuifanya. Na nitumie pia nafasi hii kushukuru sana pia kamati ya usalama ya mkoa ambao wako hapa. Nadhani pia hata kamati ya usalama ya wilaya inaweza pia kuwepo. Lakini washukuru sasa ninyi wote kwa ujumla wake. Ndugu yangu balozi, mambo uliyoeleza hapa umemaliza. Mimi na kazi ndogo sana. Nitahama kidogo alafu nitaingia kwenye matokeo ya sensa. Mimi mara nyingi nikisimama kutaka kuongea huwa watu wanaanza kujiandaa kucheka. Ni jambo ambalo huwa linanipa shida sana kutambua nani mchekeshaji. Mimi huwa najikuta nacheka nikiona hadhira inacheka, na hadhira huwa inacheka ikinikuta mimi nimesimama. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba kati ya hadhira na mimi msemaji, mmoja wetu anaweza kuwa ndani ya kundi kama hili mlilonalo nyie. Sasa kundi hili ni kundi muhimu sana, na umuhimu wake inawezekana tusiutambue kwa uharaka, na ndio maana leo tunaye hapa ndugu yangu Dr. Mapana ambaye yeye hasa hasa ni mtaalamu mkubwa sana katika masuala haya ambayo tumekusanyika hapa, ili wenzetu kutoka ofisi ya takwimu waweze pia kutueleza mambo mazuri zaidi. Sasa ni vizuri sana kujiuliza tunaposema wasanii hoye, msanii ni nani? Hii ni taaluma ambayo ndugu yangu Mapana anayo. Msanii ni nani? Nadhani itoshe kusema ninyi ni miongoni mwa watu wachache ambao mmebarikiwa kuwa na vipaji maalum na ambavyo vipaji hivi vimekuwa na tija na mchango katika taifa letu. Lakini ili kitu kiwe cha kisanii, mle ndani kuwe kuna sanaa, ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza vikaonesha hivyo? Kitu kinapokuwa ni kizuri, kunapokuwa kuna ubunifu na mambo mengine namna hiyo, tunaweza tukahitimisha kwamba hii ni sanaa.
Lakini ili sanaa hii iwe na maana, lazima muumbaji wa kazi ya sanaa na msomaji, mtazamaji ama msikilizaji waweze kuwa wamezaliwa katika kapu moja la kipande cha semantiki, yani kipande cha maana. Na ili maana iwe na mchango, lazima kuwe na logic. Kwa hiyo tunakuwa tuna kazi ya sanaa, lakini ili kazi ile itafsirike na iwe na maana halisi, tunahitaji kati ya yule muumbaji na huyu anayesikiliza, kutazama, kusoma au kufanya jambo lolote, basi angalau wawe wanatoka katika kapu moja la ulimwengu wa semantiki moja, yani ulimwengu wa maana moja. Swali langu, je, inaweza kuwa sanaa kama haijajishikiza katika utamaduni fulani? Kwa kuwa ndugu zangu hapa wataalamu mpo, tunarudi kule kule kwamba kumbe ni muhimu sana pia sanaa zetu ikawa rahisi pia kuzibaini kwamba hivi zinahusu utamaduni gani, ili unapoiumba kazi ya sanaa na katika kipande cha semantiki ambayo wote mnaishi, muweze kujua kwamba unachokifanya ni matusi au unachokifanya si matusi. Concept ya matusi ni makubaliano tu ya kipande cha ulimwengu kati ya msemaji na msikilizaji, lakini ambayo imekunjiwa, is embedded katika utamaduni wa kizazi hicho. Kwa ndugu zangu, kundi hili muhimu ambao mmefika hapa, ofisi ya mtakwimu pamoja na makamisa wetu wa sensa, baada ya zoezi la sensa kufanyika na kabla ya zoezi la sensa kufanyika, ilifanyika kitu kinachoitwa evaluation. Na evaluation hufanyika katika namna kubwa tatu: evaluation kabla ya jambo, evaluation wakati wa jambo, na evaluation baada ya jambo. Na kama ingekuwa ni mradi, tunafanya evaluation kabla ya mradi, evaluation wakati na evaluation baada ya mradi. Na ndio maana lazima kutokee, kuwe na utokeaji wa upamoja, coexistence, kati ya neno monitoring na evaluation. Sasa walichokifanya kabla ya sensa, walitathmini na kuona kundi hili ni muhimu mno, ambalo tukiliacha tunaweza tukateleza zaidi kuliko pengine kufikia kwenye lengo ambalo tumelikusudia. Tathmini ilisema ni muhimu tukatumia kundi la wasanii mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia kuhamasisha na kufikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa tena kwa haraka zaidi. Ninyi mna soft skills katika kutransform hard issues, mambo magumu yaweze kueleweka kwa lugha nyepesi. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini wasanii, kama ilivyo mihimili mitatu ya serikali, ya bunge pamoja na mahakama, right, tungelijua kwa undani sana, wasanii ungeweza kuwa muhimili wa nne ndani ya nchi yetu. Huwa nawaona madokta hawa, watu wakishafyatua nyimbo nzuri au za hovyo. Uhovyo na uzuri wa kitu ni makubaliano ya kiutamaduni, na ili Wenzetu hawa waweze kufungia nyimbo au jambo linahitaji makubaliano tangu mwanzo kwamba ukifanya hivi ni sawa, ukifanya hivi sio sawa. Huwa nawaona wakiwa wanahangaika kufungia nyimbo ambazo zimeshaenea kwa muda dakika 3. Sasa maana yake nini? Maana yake msanii usipomlea vizuri anaweza kajikuta yuko kwenye mikono ya ufyatukaji ambao unaweza kuhatarisha usalama wa taifa letu. Kwa dhati ya moyo wangu ni washukuru sana wasanii wa makundi yote yaliyotajwa ya filamu, sanaa za maonesho, ufundi, muziki. Nilikuwa nauliza wachekeshaji wanaingia kwenye jambo gani? Nikaambiwa kwamba wachekeshaji wapo katika kundi la filamu na michezo ya kuigiza. Kazi yenu mnayoifanya katika nchi yetu ni kazi kubwa sana na hongereni sana. Lakini jambo la pili, wasanii wengi, kila nitakayemsikiliza, wengi mnalalamika sana. Nikawa najiuliza sana, malalamiko haya ni kitu gani? To blame somebody na vitu vingine vya namna hiyo. Nikasema malalamiko mlionayo yanaweza kuwa yanasababishwa na kuto kukaa pamoja kati ya mlalamikaji na anayedhaniwa kuwa na majibu ya maumivu kwa mlalamikaji. Yaani inawezekana mlalamikaji anailalamikia serikali na jawabu lake inawezekana ni kutokukaa pamoja kati ya mlalamikaji na serikali. Inawezekana mlalamikaji anamlalamikia mtu tu mmoja, majawabu yake inawezekana ni kutokaa pamoja kati ya mlalamikaji na mtu huyo. Sasa wasanii, jambo la kulielewa, kipaji chako ulichonacho hakipaswi kuchezewa, na kipaji chako ulichonacho hakipaswi kusigidwa. Kwa lugha nyepesi, kipaji chako ni fedha. Huwa naona ni kweli wakati wa chaguzi tunang'ang'aniana wasanii hawa, na wengine wanatupiga hela kubwa kweli kweli, lakini nadhani hili wakuu wa wilaya, kwa kuwa tupo hapa na kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine, tupange mkakati madhubuti wa namna sasa ya kuingia kwenye makubaliano maalum na makundi haya ya wasanii katika kazi tunazoendea kuzifanya. Kuna msemo mmoja unasema gari lina vioo vingi, lakini kioo cha mbele ni kikubwa kuliko cha nyuma, na pengine vioo vya pembeni ni vidogo kuliko cha mbele. Falsafa yake inasema kioo cha nyuma, kioo cha pembeni kinasema ulioyapita ni madogo sana, na kioo cha mbele kinamaanisha unayoyaendea ni makubwa sana. Na pengine inawezekana umekwisha kata tamaa kwenye malalamiko hayo. Falsafa inatuambia you still have hours, bado una saa, bado una siku ya makubwa zaidi mbele, yanayoweza kuwa mabaya zaidi au yanayoweza kuwa mazuri zaidi.
Kwa mantiki hiyo, kwa wasanii wenzangu, naomba tusiitazame dunia kwa jicho la kukata tamaa. Ukikata tamaa unamkosea Mungu aliyekupa zawadi ya kipaji ambacho inabidi tu ufanye kazi fulani, kipaji chako kijibadilishe kuwa fedha. Wasanii ni watu muhimu sana. Kwa hiyo nimeanzia mahali pa kuwatieni moyo kwanza. Kesho au kesho kutwa nitakwenda kumuona msanii wetu mmoja alifanya miziki, anaitwa Dudu Baya. Mnamfahamu Dudu Baya? Mnamfahamu? Nitakwenda kumuona Dudu Baya pale nyumbani. Aliniambia, bwana, na afya kidogo, hebu naomba tuje tuzungumze. Kwa hiyo nitamtembelea pale nyumbani. Lakini hoja yangu kubwa kumfikia ni kutaka kutuma message tu kwamba kama sisi viongozi tukikaa vizuri na nyie wasanii vizuri, maana yake inawezekana kuna mambo mengineyo yaliyokuwa ni malalamiko yakajisolve yenyewe, malalamiko yakajibadili kuwa furaha kuliko malalamiko yakaendelea kuwa chuki na kilio. Katika hili naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tena kwa kumpigia makofi mengi. Nikisema jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais, wapo baadhi ya watu ambao hudhani tunafanya hivyo kimakosa. Mheshimiwa Rais ameanzisha mfuko wa wasanii. Mfuko ule unaweza kuleta mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa mtu mwenye uelewa kidogo ambao lazima asaidiwe, anza akasema mfuko huu umekuja, lakini vipesa vyenyewe vidogo. Mtu wa pili atasema ni kweli vidogo, tena hata vitufikii wote. Kwa hiyo udogo na kutokufika kwa wote ikajibadilisha kuwa lawama kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetoa fedha hizo. Inawezekana katika 100 waliopata labda wako watano, lakini usingelikuwepo huo mfuko katika 500 au katika 1000, hata wale 500 au hata wale 500 wasingepata kabisa. Kwa cha kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha swala hilo. Na naomba niwaeleze wasanii kutoka ukweli kabisa wa moyoni, mimi hapa ningechaguliwa kuwa waziri wa michezo, sanaa na utamaduni, nina uhakika mkubwa sana kwenye upande wa michezo na hasa ya mipira ningefeli kabisa. Kwenye michezo kama hii mingine, kama hii inayowahusu nyie, ningeweza kufaulu sana. Kwa nini? Mtu angeweza kuniuliza kwa nini? Mimi tangu niko mdogo, niko darasa la kwanza, la tano, la sita, form 1, form 4, nilikuwa napenda sana mambo ya uigizaji, uchekeshaji, kwaya, mazinga ombwe. Nilikuwa natamani kwa kuwa ndio kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Ukiniambia niende kwenye mpira, nilikuwa natoroka, nakimbia kabisa, siendi uwanjani. Kwa hiyo uongozi wetu mkiuangalia una mambo makubwa mawili. Moja, tunaongoza kwa kutumia hisia na vipaji tulivyopewa tangu kuzaliwa kwetu. Lakini mbili, tunaongoza kwa kutumia pia miongozo tuliyopewa ya kisheria na kitaratibu katika kuongoza watu.
Na ndio maana ukiangalia vizuri wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo, pale juu yupo ndugu yangu Dr. Ndumbaro, chini kidogo anafuata ndugu yangu Mwijuma. Sasa ukiwaangalia hawa watu wawili, Dr. Ndumbaro ukimpeleka kwenye mipira anataja mpaka mchezaji aliyewahi kucheza kabla taifa halijawa huru. Anahesabu mpaka chenga zilizowahi kupigwa na mchezaji kabla ya uhuru. Na inawezekana pengine lile eneo sasa la sanaa, anasema mimi lile eneo la sanaa nimempa zaidi ndugu yangu nani? Mwijuma. Kwa nini? Na yeye anaweza kuwa kama mimi. Yapo baadhi ya mambo itabidi ujifunze kwa kuwa yako nje na kipaji cha kawaida cha kuzaliwa. Kwa hiyo ukikuta Mheshimiwa Rais anaingia madarakani halafu anasema tuanzishe mfuko wa wasanii katika kipindi ambacho barabara mbovu, taifa linataka si umeme pale, angeweza kuwa bize na madarasa huko. Huyu ni rais ambaye pia ana kipaji cha kufuatilia sanaa hizi za filamu, za michezo hiyo ya kawaida na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuongeze sana makofi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo kama hilo. Na ndio maana akija rais mwingine anaweza kafunga neti vipindi vyake 10 wala asizungumzie kinachoitwa sanaa, ila akakumbuka tu kuunda wizara inaitwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na pengine huko baadaye Mungu akijalia zaidi, inawezekana tukaje tukapata wizara ya michezo, halafu tena tukapata wizara ya sanaa na utamaduni. Kwa hiyo jambo langu jingine dogo sana kwenu ndugu zangu wasanii, kwa kuwa nimezungumzia ukubwa na umuhimu wenu mkubwa, kuna umuhimu sana tena wa kuendelea kushiriki kutafsiri vision, maono ya taifa letu. Unaimba so what, unaigiza so what, watu wanacheka, kucheka kunalipiwa, sio hivi hivi tu. Ndio maana kuna majitu yako Nigeria kule yana pesa nyingi sana. Yakishakuwa na pesa nyingi, yanachokifanya ni kitu gani? Kila weekend yanaita watu wachekeshaji tu, wanakuja pale wanapewa mapesa yao. Sasa ndugu zangu, ofisi ya mtakwimu ambayo imeratibu kwa umadhubuti masuala ya sensa katika nchi imevalue, imethamini kipaji mlichonacho, na walikiona kabla, wakati wa tathmini ya awali, na baada ya zoezi kuisha, tathmini ya baada ya zoezi, bado wanakiri kwamba jambo hili tusipowafikishia wasanii kuna kundi hili kubwa, bado tutakuwa tumepotea. Kwa dhati kabisa niwashukuru sana kwa kutambua kwamba wasanii wanaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kuakisi masuala mbalimbali katika taifa letu. Siku moja niliomba audience na Ney wa Mitego. Nadhani hayupo hapa ndugu yangu Ney. Nitakutana naye Ney wa Mitego. Hoja yangu ya msingi ambayo nitaka kukutana naye ilikuwa tufanye dialogue, na nitawaalika waandishi wa habari. Tunazungumza kama marafiki. Tutafanya dialogue tu. Kwa nini unajua ndugu yangu Mapana Dokta, mnaweza wakati fulani mkawalaumu sana wasanii.
bila kutrace back mazingira na makuzi ya msanii yaliyomjengea falsafa na ideolojia alionayo sasa. Ukienda tu moja kwa moja umefunga tu kazi ya msanii. Au mimi kwa mfano Chalamila ukasema huyu Chalamila bwana huyu mbona yeye muda wote kama yuko na furaha tu hivi. Trace back my history, unaweza kaelewa. Njoo kwenye makuzi. Mimi tangu nakuwa nilikuwa naambiwa, tangu nakuwa mtoto mdogo kabisa nilikuwa nafundishwa simamia kweli, uongo achana nao. Simamia kweli, uongo achana nao. Ndio maana mpaka leo sijui kubumba bumba maneno hivi. Sasa sio mimi, wengine hiyo wanasema ulopokaji, wengine wanasema sijui nini, lakini hiyo ndio mafunzo hayo. Na bibi yangu alikuwa ananiambia usiwe mwizi. Kwa hiyo inawezekana hata kila mahali nikitaka kuiba namkumbuka bibi yangu ambaye yupo hai, halafu nakuwa sio mwizi. Maumbile ya kimiili tulionayo leo, maumbile ya ubongo tulionao leo, fikra na maono ni matokeo ya makuzi yaliyotuibulia falsafa na ideolojia tulionayo leo, ambayo hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu. Na ndio maana unakuta mtu A akina Ado na Wembo ukiwauliza wanaimba miziki ya Injili, ukienda wengine wanaimba hip hop, ukienda wengine wanaimba bongo flava, ukienda kwa wengine wanaimba miziki ya singeli, ukienda wengine wanaimba hivi. Sasa ukimchukua mtu mwingine anasema hebu fungulia singeli, hebu achana achana miziki ya ovyo hiyo. Mwingine basi weka miziki ya bongo flava, sitaki kabisa. Ina historia yake katika makuzi yake aliyomweka hapo. Kwa hiyo kabla hamjafikia jambo la kufunga kazi ya msanii yoyote yule na kuidhibiti, sisi tunaita udhibiti wa kazi ya msanii. Kabla hujaidhibiti lazima tufanye dialojia kwanza, tuzungumze kwanza. Wengi huwa mnasema pale ulikuwa unamaanisha nini? Kazi ya msemaji sio kumaanisha. Kazi ya msemaji ni kuumba sauti yenye sentensi, yenye maneno, halafu maana yeye anayo, ila umaanisho hata wewe unakuwa nao. Kwa hiyo usije ukaniuliza pale ulikuwa unamaanisha nini. Na ndio maana umepewa nguvu ya kuweza kutafsiri na kufasiri ukweli kulingana na text, kulingana na matini. Wewe ndio unayetafsiri. Sasa umaanisho wewe unaufanya umaanisho huo. Kwenye lugha huwa kuna kitu kinaitwa umanilizi. Yaani kwa nikizungumza Kiingereza kuna presuppositions and entailment. Yaani wanasema kwa mfano nikisema hapa ndani kuna joto sana. Wanasema dada hapa ndani kuna joto sana. Cha kwanza atakachokifanya bila mimi kumtuma ataanza kufungua madirisha na milango. Ila mimi sijamwambia fungue. Mimi nimesema tu ndani kuna joto sana. Au ulishawahi kuona watu wanasema, utasikia da, bwana, uliona jana ile chenga ya Messi? Sasa anayemwambia, kumbe wewe unayeambiwa hata huelewi huyo Messi ni nani. Lakini mbili, uelewi hata jana kulikuwa kuna nini. Anamaanisha kwamba jana mlikuwa naye, kwa anatoa hoja inayokutangulia akidhani wewe unaifahamu vizuri. Sasa wasanii wakishafanya vitu vyao tayari ameshatupatia kazi. Sisi ambao tunatafsiri kazi, tunafanya analysis ya kazi, tuweze kuchambua maudhui, tuweze kuchambua lugha na diskosia yake, tuweze kuchambua si vitu gani, halafu tuanze kusema kazi hii ina matusi, tutoe tafsiri matusi ni yepi, au mwisho tuseme kazi hii haina sanaa.
Yaani ametamka, amehutubia, haina sanaa. Kwa wewe sio msanii, umehutubia. Sasa hotuba ni tofauti na sanaa. Na ndio maana kazi za magazetini ni tofauti na kazi zinazofanywa na wasanii. Kwa concept hiyo hiyo na message hiyo hiyo, lakini huku itaanza kwa misemo yake, huku itakuwa straight. Sasa wosia wangu mimi ilikuwa kabla mjafikia kwenye kufunga na kudhibiti kazi yote ya msanii, ni muhimu mkakaa nao, mkaijua historia yake, mkajua makuzi yake, mkajua utamaduni wake, halafu mwisho sasa mkamjengea uwezo. Na we kazi yako sio msanii kusema CCM hoye. Hiyo sio kazi yake. We kazi yako ni kusema fanya kitu chenye maadili kulingana na ukubalifu wa tamaduni zetu, ambazo ni zipi? Unamuorodheshea. Je, can you now try again? Anakwenda anajaribu tena, unakuta ameweza. Sasa kwa nini leo ofisi ya mtakwimu inakuja kwenu inasema unapotunga nyimbo zako, unapoicheza nani yako za filamu, unapoingia kwenye hip hop na kwenye miziki mingine, je, unaweza kuwa unatupa tupa kidogo angalau matokeo uliyoyasikia ya sensa, ili angalau hata yule mvivu apate kuelewa? Yaani ndio ombi lao tu hilo, kwamba ili matokeo haya yaweze sasa kufika vizuri kwa wale watu ambao ni wadau wenu. Hiyo ndio request yao. Sasa yupo mwingine atakayesema, kwenye mziki wangu mimi nitumbukize mambo ya sensa. Sio lazima utamke neno sensa, lakini unaweza kuleta ubunifu fulani ambao mtu akisikiliza anajua kabisa hii ngoma hii inaelekea kwenye sensa. Na mara nyingi nyewe wasanii mnafahamu, wewe kama unahitaji kukua katika ulingo wa sanaa, kuna vitu ambavyo ukivipeleka kwa uwazi sana unapata udhibiti. Nafikiri Dr. Pana umesoma vitabu vya Kaptula la Marx vya kina Kezilahabi, namna alivyokuwa ameandika Kezilahabi kitabu cha Kaptula la Marx, alikuwa na challenge mfumo wa kina Mwalimu, kwamba Mwalimu amekwenda kule kuchukua mfumo wa kijamaa ambao ni mfumo wa kina Marx, na lile kaptula la Marx lilikuwa kama likubwa sana, ambalo huku sisi tukilivaa tukisimama hadharani kama linapwaya hivi, kama linadondoka. Lakini kitabu kile walipokisoma tu namna hii wakakidhibiti, wakajua kabisa kwamba hii ni challenge ya kuchallenge mfumo fulani. Ukisoma pia vitabu vingine vingi ambavyo vimetafsiriwa, kwa mfano vitabu vya hiki kitabu cha nani hiki Mwalimu amekitafsiri cha Kaisari, sijui kinaitwaje hiki. Wamevitafsiri vitabu vingi tu. Hii vitabu kwa mfano Merchants of Venice, Mwalimu anasema mabepari wa Venice. Lengo ni kwamba kwa kuwa Mwalimu alikuwa ni mjamaa, anaongeza nguvu na chumvi nyingi katika kuhakikisha kwamba ujamaa huu watu huu ubeberu huu watu hautaki. Sasa ukisoma tu mwingine Merchants of Venice anaweza kusema mabepari wa Venice. Mtu mwenye mifumo ya kijamaa atasema mabepari wa Venice, lakini mwenye mfumo na uelewa wa kibepari hawezi kusema mabepari wa Venice. Kwa kuelewa.